Ndugu zangu, Tamasha la Kizimkazi lina lengo kubwa la kuchochea maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Zaidi ya hapo ni kuwaleta watu pamoja, kudumisha udugu wetu na kudumisha mila na desturi zetu. Tamasha la mwaka huu lilikuwa na matukio mbalimbali ikiwemo uzinduzi wa miradi, kuweka mawe ya msingi ya miradi, mafunzo kwa shughuli za kiuchumi kwa vijana, michezo na maonyesho ya tamaduni zetu. Nafarijika kwamba mimi na viongozi wenzangu tumeweza kushiriki matukio mbalimbali ya tamasha yaliyopangwa. Katika mpangilio wa shughuli za tamasha, kulifanywa mafunzo ya muda mfupi kwa vijana 605. Mafunzo hayo yalihusisha shughuli za ujasiriamali, utalii, kilimo, mifugo, uvuvi na sanaa. Ni imani yangu kwamba kuendelezwa na kufuatiliwa kwa mafunzo yaliyotolewa kutawafungulia wanufaika fursa zaidi za kiuchumi. Tarehe 22 niliweka jiwe la msingi la ujenzi wa Suluhu Sports Academy unaotarajiwa kukamilika ifikapo kwa ratiba ilikuwa mwezi wa 4 mwakani, lakini nimemhimiza mwenyekiti anayesimamia ndugu Abdul Majid uwanja huu ambao utakuwa na uwezo wa kuchukua watu 20,000 ni stadium au kamilishe ifikapo Januari mwakani, ili Februari tuweze CHAN iweze kuchezwa ndani ya Kizimkazi, ndani ya jimbo la Makunduchi. Mradi huu utakaokuwa na michezo ya mpira wa miguu, mpira wa kikapu, netball, kuogelea, riadha na mengi mengine katika viwango vya kimataifa umedhaminiwa na wadau wa maendeleo ndani ya nchi wakiongozwa na CRDB Foundation. Jana tarehe 24 Agosti nilizindua rasmi mradi wa kasa wa Salam Cave ulioko pale Kizimkazi Dimbani, unaomilikiwa na mwenyeji mzawa wa Kizimkazi. Mradi huu ulioko kwenye pango la asili sio tu unazidi kufungua uchumi, bali unachangia jitihada za serikali zetu za uhifadhi wa hawa si wanyama au samaki kasa walioko baharini ambao wako kwenye hatari ya kutoweka.